Spika kwa busara yake ndivyo alivyoamua. Si spika? Ndiyo, ni spika pale ameamua. Sasa judgment mnaitoa ni hiyo, na mna haki. Mna haki ya kutoa. Ila jambo niwaambie jambo moja. Nani miongoni mwenu amekwenda kwa spika kumuuliza kwa nini alifanya hivyo? Nani?
Si alijibu pale pale.
Hapana, nauliza nani? Sasa ninyi ni media, mnapenda kuambaa tu. Hapana. Nani miongoni mwenu amekwenda akaomba kibali kwa spika kumuona akakataa, akamhoji hivi hivyo, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Na spika akajibu tukasikia. Na maswali yasiyoogopa. Pointed kabisa. Nani? Sasa ukiniuliza mimi sio spika. Lakini ngoja nikwambie katika busara yangu, nitakwambia jambo ambalo sijamwambia mtu. Mpina alikuja hapa kueleza nini? Mimi ni mtu wa zamani, najua procedure. Nikasema katika katiba yetu mnapo mambo magumu haya yanapotokea, kuna utaratibu wa kuyajadili bila emotion, kutafuta ukweli na bila kumwaibisha yoyote. Ndani ya bunge kila chama kina kamati ya bunge. Wanachama wote wa ile ya kwa mfano wa sisi wana kamati yao. Mambo yanapokuwa magumu kama hivi yanavyomuhusu spika, mnakwenda kwenye kamati na waziri mkuu ni ndiye mwenyekiti, mnakwenda kwenye kamati kule, hakuna salia mkono, mnazungumza wewe, wewe, mimi nasikia wewe, yote haya hisia hiyo yanazungumzwa pale.
Kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere.